Naamani akasema, basi kama utapokea zawadi zangu, tafadhali patia mtumishi wako udongo.
Ikawa hutapokea zawadi zangu, basi tafadhali umpatie mtumishi wako udongo unaoweza kubebwa na nyumbu wawili, kwani toka leo mimi mtumishi wako sitatoa sadaka za kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila tu kwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ila tu kwa Mwenyezi Mungu.
Naye Mwenyezi Mungu na anisamehe ninapofuatana na mfalme wangu kwenda kuabudu katika hekalu la Rimoni mungu wa Aramu.
Na nisamee. Ndiyo. Kwenda kuabudu.
Naomba Mwenyezi Mungu anisamehe.
19. Anisamee.
Elisha akamwambia, nenda kwa amani.
Akamwambia, nenda kwa amani.
Naamani akaenda zake.
Akaenda zake.
Amina.
Amen. Elisha alikataa nini?
Zawadi.
Kwa nini? Sadaka ikutoka kwenye moyo wa Naamani. Sadaka ilitoka kwenye dharau. Sadaka ilitoka kwenye kuringa, kwenye kujivuna. Yeye ni jemedari wa vita, yeye ni mtu anajulikana, yeye anauweza, mfalme amemtuma. Dharau ndizo zilisababisha. Kuna wakati sadaka zako zitakataliwa kwa sababu ya dharau na majivuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alikataa. Na hii ndio ilisababisha Gehazi anapokea ukoma, kwa sababu Elisha alighadhabika sana, kwa sababu haisingeweza kustahili kitu chochote kinachotoka ndani ya mikono ya Naamani kipokelewe na mtu wa karibu wa Elisha. Ndio maana Elisha alikaa na Eliya akapokea kipawa cha Eliya. Lakini Gehazi alikaa na Elisha akapokea ukoma wa Naamani, kwa sababu alipokea sadaka ya mtu ambaye asingeweza kupokea. Hasira iliyokuwa ndani ya Elisha akasema, chukua ule ukoma wa Naamani leo wewe na familia yako. Kumbe kila unachokifanya usione unafanya wewe kama wewe, lakini tambua kwamba kitaenda mpaka kizazi na mpaka kizazi cha nne. Kuna watoto wetu, wajukuu wetu wako napigwa wapi? Wako napigwa kwenye vichwa hivi. Unajua hiki kinani wanaita nini? Baba yako alifikiria kazi itaishaka. Baba yako alifikiria kazi haitaisha. Baba yako alifikiria taishi pale milele. Lakini kuna watoto ambao wanakula mema ya baba yao mpaka leo.
Amina.
Wanakula mema ya wazazi wao mpaka leo.
Amina.
Wanakula furaha ya wazazi wao mpaka leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi humu kuna mama ambaye hata iwe Jumatano, iwe Jumapili, iwe ni hawezi kutoka. Sijui huyu mama alitoa ufunuo wapi. Kila ibada inapoisha lazima, hata nikimkwepa lazima nifuate. Lazima, hata nikimkwepa lazima nifuate. Unaona tu anifuate. Nikikwepa ananifuata, nikikwepa ananifuata. Nikija tu ananipa tu mkono. Nitaka nikusalimie tu. Anaacha 10,000 na jiondokea zake. Anaacha 10,000 naondoka zake. Sijui mama alitoa ufunuo hata nikimkwepa. Na tangia huyu mama ameanza kufanya hivyo, kazini kwake ni shwari shwari kuliko shwari. Huyu mwingine alikuwa anatumika naye amana, sasa hivi ameenda wizarani, hakuandika barua ya kuomba kazi, hakuomba chochote, aliitwa tu. Mpaka madaktari wanasema, vipi wewe unajulikana huko juu? Sadaka ya moyo uliovunjika. Kila chochote unachokifanya unaandalia watoto wako. Kile chochote unachokifanya unaandalia kizazi chako. Biblia inatuambia kwamba Mungu akaapa kwa Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, nimeapa uzao wako utafanya nini?
Ndio.
Uzao wako utafanya nini? Utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari na utamiliki nini?
Malango ya.
Malango ya adui zake. Ilichofanya ni nini? Ni sadaka. Mungu hakuangalia Isaka, aliangalia moyo wa Ibrahimu.
Amina.
Na wakati walipoenda utumwani, walipolia, Mungu akakumbuka agano alilofanya na Ibrahimu. Ndio akakumbuka uzao wake. Unapolia Mungu akumbuke nini kwako? Kumbuka sadaka yangu, sadaka ya kulalamika, sadaka ya kupigana, sadaka ya kukulazimisha, sadaka ya uchungu na kelele. Nani ana bahasha? Hey.
Bahasha yako iko wapi? Bahasha yako iko wapi? Bahasha yako mpaka hii bahasha ishakuwa bahasha. Sasa hivi hatutapiga kelele, tutaacha wenye moyo wa kupondeka, wenye moyo wa kutaka, wenye moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu ambaye anayetoa lazima kuzidishie.
Amina.
Wengine sijawasema humu, lakini kuna vingi ambavyo Mungu amefanya nini? Amewafanyia kupitia sadaka zao. Nilichukua tu, nimekuambia nimechukua sehemu. Kichwa cha neno, kwa nini sadaka? Kwa nini baadhi ya Wakristo hawapokei baraka pamoja na kutoa kwao? Tunawalaumu hata watumishi wa Mungu, tunawalaumu hata popote tunaposali kusema ya kwamba baraka sadaka zangu sijui ninazotoa. Elisha alikataa sadaka ya Naamani, Mungu alikataa sadaka ya Kaini kwa sababu haikutoka wapi? Tukiangalia habari za mwanamke Mshunami kumpokea Elisha nyumbani kwake na kujenga kibanda kwa ajili ya Elisha, baraka zilizoingia. Akamshirikisha mume, akamwambia mume wangu, huyu mtu anayepita hapa namuona ni mtu wa Mungu, lakini je, wewe huwa unashirikisha hata nyumbani kwako kusema ya kwamba tufanye hivi kwa ajili ya kazi ya Mungu? Hey, watanifukuza, nitaenda wapi? Nitalala kwa mchungaji. Watakufukuza kama kweli sio Mungu. Lakini kama ni Mungu unayemtumikia hawatakufukuza, kwa sababu Mungu atasimama pamoja na wewe.
Amina.
Sadaka haitolewi kwa kusukumwa. Ndio maana unakuta hata makanisa mengine, mtoe zaka, mtoe zaka, mchungaji analalamika, analalamika. Inakuja lakini hakuna baraka. Kwa maana haitoki kwenye hiari. Pamoja Mungu anasema ni lazima, lakini watu wanaitoa kwa kufanya nini? Kwa kulazimishwa, kwa kusukumwa. Wewe utapata laana, wewe utapata mikosi. Wanatishwa sana ndio wanatoa. Mpaka wachungaji wengine wanaita wachungaji wageni njoo waje wahubiri juu ya sadaka ya kanisani. Hapana. Nataka uje kanisani kwangu nihubirie juu ya kutoa sadaka. Wale sio Wakristo wanaohubiriwa kwa ajili ya kutoa. Lakini Mkristo wa kweli kutoa ni automatic ndani yake, kwa sababu moyo wake unajua anachokifanya. Mwimbaji alisema ya kwamba si watu wazima sisi tunajua kilichotuleta hapa.
Amina.
Kilituleta kufanya nini? Kusifu na kuabudu na kupokea neno la Mungu. Sasa inafika wakati wa kuabudu uko hivi. Imba, imba. Bwana. Unajua kilichokuleta? Mpaka kucha uko unakatia kanisani. Mpaka message uko unasomea kanisani. Utapata baraka. Hapa watu hawatasema amina kwa sababu wanaona muda, lakini wakati wanapokusuka unakaa masaa mangapi saluni? Tunapomsikiliza mbunge tunakaa masaa mangapi? Kwenye mpira Simba na Yanga tunakaa masaa mangapi?
Mengi.
Kwanza mtumishi nani Mahundi pale na Marcel ni mashabiki wakubwa mpira na mke wake. Wanakaa wako wanaangalia tu kwenye TV. Hey, ungecheza vipi? Huyu Mayele vipi leo amekosea? Lakini kanisani wakati wa kusikiliza neno la Mungu hata furaha hana. Lakini kwenye mpira mpaka atanunulia watu hata soda. Hey, tumeshinda leo bwana. Oh, si dume, sijui nini. Kanisani hajawahi. Angalia, je, sadaka yako unaitoa kwa njia gani? Je, sadaka yako unaitoa na moyo wako unafurahi? Moyo wako uko tayari? Moyo wa kupondeka, moyo wa kuvunjika. Unasema mimi sina, wale njoo wanazo, acha watu wake tu wao. Acha watu wake tu wao. Acha wafanye tu wao. Wewe si wa bahati mbaya. Wewe si wa bahati mbaya. Na sadaka yako ukiitoa ya bila kusukumwa lazima itavuna. Simama mahali ulipo.
Amina.
Kuna swali moja nataka nilijibu tu, samahani, ukiwa umesimama, ukiwa tu umesimama. Usiende ukasema ya kwamba mbona mimi apostle hajasema sadaka yangu. Hapana. Hata kama mimi sijaisema, lakini Mungu aliona moyo. Nimekuambia kuna vile nimevipitia, vingine nimeviacha. Sasa kama utakasirika, shauri yako. Maana nimesema kwamba watu walitoa na bado wengine wanatoa. Hivi vyote mmetoa nyinyi. Vyote hivi. Lakini nimetoa mfano. Kuna mtu amesema katika sadaka ambayo moyo unapenda na Mungu anaangalia moyo. Je, kama ni familia ndio wametoa, halafu kumbe moyo wa mmoja katika familia ndio hauna, una huzuni, haupo na una huzuni, hapo baraka zitakwenda wapi? Kwa familia nzima au yule mmoja? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nahitaji mtumishi Godfrey jibu hapo. Kama familia, sema wanatoa familia, lakini mmoja na moyo wa huzuni na mwingine ndiye na moyo wa nini? Wa kupenda. Zile sadaka, zile baraka zitaenda kwa nani?
Zitakwenda kwa wote. Kwa sababu kwa mfano mimi na mke wangu. Mke wangu ana huzuni, mimi nina furaha. Na mimi ndio mtafutaji kiongozi. Kwa sababu nimetoa, Mungu atanibariki. Lakini kwa sababu yule mwingine ni mwanafamilia, naye yale matunda atakutana nayo tu.
Atakutana nayo.
Yes.
Sawa. Hiyo ni defense yake. Karibu mwinjilisti. Zile baraka zitaenda kwa nani? Ndio vile amesema wametoa ile sadaka kwa pamoja. Mmoja moyo una huzuni, mwingine roho ya kupenda. Je, zile baraka zitaenda kwa nani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tukizungumza familia, kuna familia za aina mbili. Alotoa swali hajafafanua. Kuna familia ya mke na mume, kuna
familia ya mke na mume anamaanisha.
Familia ya mke na mume, okay. Kama familia ya mke na mume, manake baraka zitakwenda kwa wote kwa sababu wale ni mke na mume mwili mmoja. Kwa hiyo Mungu atabariki yule ambaye ametoa ile sadaka kwa moyo.
Kwa sababu tayari kuna kikwazo. Biblia inatuambia hivi, watu walipokuwa wanasafiri isingefika. Kumbe kuna baraka ambayo unaweza ukaitoa wewe mwenyewe ukijua mwenzako yukoje. Si tunajuana mioyo yetu? Si tunajuana mioyo yetu? Mwingine ukimshirikisha utaitoa. Njoo atalia, atalia, atalia. Sasa ile inalia baraka zitashuka wapi? Sawa, mimi nitoe sadaka nimwambie juu vile mke wangu na sadaka yetu tunaitoa nani imeisha? Nani gesi? Mkaa umeisha. Unga umeisha. Kila kitu kimeisha. Bwana sasa nachukua napeleka. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Napeleka tu. Napeleka, lakini hii sadaka itafika. Unafikiri kwamba huyu mama na wengine wote ambao mnayotoa mngeshirikisha watu wenu wa karibu? Ndio hivi napeleka hii hela kanisani ende kajenge. So wenyewe ndio watakuwa majambazi. So wenyewe ndio watakuwa majambazi. Tuna wake wengine wako na ume zao. Hataki mume wake atoe zaka au mke atoe zaka. Ikifika ile fulani, kwani zaka tena shilingi ngapi? Ah, mimi hapa hakuna hela kutoka. Kwa hiyo hii sadaka haitazaa, na ndio maana watu wengi wanashindwa kupokea kwa sababu ile sadaka mahali ambapo ilipotoka haikutoka kwa amani. Ugomvi. Sasa ule ugomvi ukifika, Mungu anaangalia mioyo inalia, hata kama wewe ulikuwa na ule moyo wa kupenda, kwa sababu tayari mmoja amekataa, haitafika. Lakini ile inayebarikiwa, ile ambayo ulifanya kwa siri wewe na unatoa, unapotoa anapata yale matunda ya yeye bila yeye kujua. Utakuja kumwambia baadaye. Mimi kuna wakati namwambia kama unajua kuna nilitoa hivi, hey, anafurahi kwa sababu anapata kula. Lakini kama hakupata atafurahi.
Hii ni kweli, atafurahi. Anafurahi kwa sababu naona. Anaona, lakini alikuwa hana. Umwambie. Umwambie uone vile moto utawaka. Ndio utajua. Utajua kama kuna Galilaya na kuna Kanaana. Kwa hiyo haiwezi, kwa sababu tayari uchungu, Biblia inasema uchungu wote na machozi na huzuni yoyote zitajwe katikati yenu. Na ghadhabu. Pale tumeelewana kwenye ile swali. Tumeelewana kwenye hiyo swali. Ndio maana kuna sadaka ya nini? Ya siri. Ya siri. Kuna wakati fulani hapa birthday yangu ya mwaka juzi, mwaka jana, mwaka juzi. Huyu binti alitoa keki ambayo ilikuwa na hela. Mnakumbuka ile hela nilivaa? Ile keki ambayo ilikuwa na ATM. Watu wawili walikuwa pale. Huyu binti anatoaje hela yote na kwao hakuna hata simenti ndani? Wao ndio wamejua kwao. Sasa unafikiri na yeye ile hela aliitoa aliaga? Aliaga nyumbani kwao? Aliaga? Ingefika? Lakini siku itaota watajua. Sasa hivi hebu nikwambie tu ukweli. Sasa hivi huyu binti watu wako wanakuja kutalii, ndugu wanakuja, tumekuja kupumzika kwanza nyumbani kwetu da. Wanakuja kupumzika. Wakati ulikuwa kwenye chumba kimoja walikuwa walishawahi kuja kupumzika. Alikuwa na chumba kimoja na walikuja kupumzika hata siku moja. Sasa hivi wanakuja nini? Tunakuja kupumzika kwa mwanetu jamani. Utakuwa mwanetu wakati wataona kitu. Utakuwa ulitusumbua hawaone kitu. Kumbe wewe kazana kwa Mungu ili pia na wewe mwanetu. Wageni hawatachoka kuja. Na wageni na wageni wa jirani na jirani watakuja kwa sababu wanaona kitu. Wanaona. Wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi hata mwanaume akianza kumchumia, sasa huyu binti anaringa eh? Na binti watu waringi kwa sababu tu wameona tu iko yake vizuri eti anaringa. Na wengine wanaanza muogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana siku moja mwinjilisti alisema uchagani kule kwao kungekuwa kijana mwingine angempa yeye. Aliwahi kutamka siku moja akasema yeye mwenyewe anajua.
Unaona kuna siri ambazo sizo.
Sema atakaye muoa huyu binti jamani atakuwa na maisha marefu. Kaongea kwa sauti kubwa. Kwa nini? Moyo. Tuko zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andrew uko ndani? Au kwa Nelka class? Mwambie Bwana Yesu nisaidie. Mwambie Bwana Yesu nitie nguvu. Mwambie Bwana Yesu niwezeshe. Pale nilipokosea unisamehe. Pale nilipofanya ambayo stahili unisamehe. Nahitaji niende vizuri na wewe. Niache kelele, niache huzuni, niache huzuni. Vyetu vinafeka kufa. Unafika mipango hii inakufa. Unafika unasema mwezi huu nina dili, nina dili, nina dili, nina dili. Unapofika kwenye dili, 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 ikifika kwenye dili, nafika kwenye dirisha inatoka.